Wanatarajiwa kujiunga na darasa hilo mwaka ujao. Baadhi ya shule zimeanza ujenzi wa madarasa huku shule chache zikiweza ujenzi, wengi wakisubiri fedha kutoka kwa Wizara ya Elimu. Mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe ameitaka serikali kutenga fedha zaidi kwa hazina ya kitaifa ya maeneo bunge almaarufu NGCDF ili kuharakisha ujenzi wa madarasa hayo, kwani anadai kuwa ujenzi uliofanywa na ufadhili wa Benki ya Dunia ulikuwa duni.
Ama ni quality mzuri.
Jambo kubwa ambalo tunafuatilia kwa sasa ni madarasa ya Junior Secondary School ambayo tunajua mwaka ujao watafika katika ile grade ya 9, na shule nyingi hazina madarasa ambao watoto wa grade ya 9 wataweza kusoma. Kwa hivyo sisi kama constituency tuliketi na tukaona ni muhimu sana tupee kipaumbele ujenzi wa madarasa ya JSS ili itakapofika Januari mwaka ujao au wanafunzi waweze kupata pahali pa kusomea. But what we also want to urge the Ministry of Education is to use the already established structures of CDF to put up classes. You remember there was a time that a World Bank sponsored some classes, and the work that was done there was very shoddy. Very poor workmanship, very poor work was done. But when you look at projects, especially now done by CDF, because CDF has been there for quite a long time, it has proper structures for procurement and monitoring of workmanship. We want to urge the Ministry of Education, especially the school infrastructure funds, to channel these funds through our CDF kit.
Na mtazamaji, mbali na hayo, Rais